Mstari wa kwanza tulisema kabisa ya kwamba mwandishi huyu ambaye ni Paulo anawaandikia Wakristo wa Kiyahudi akiwatambulisha ama akimtambulisha Yesu kama kuhani mkuu, na anawatambulisha hivyo wajue ya kwamba tunaye kuhani mkuu ambaye ni zaidi ya kuhani Haruni, na anawajaribu kuwaonyesha ya kwamba Yesu amefanyika kuhani kwa sababu alipofufuka alitupa kila mtu access, uwezekano wa kuingia patakatifu pa patakatifu, ambapo hatuhitaji tena kuhani mwingine. Kwa hiyo tunaweza tukaomba, tunaweza Mungu akatusikia, kwa kuwa sisi tumefanyika kuwa makuhani tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu yeye ndiye kuhani mkuu. Kwa hiyo hatuhitaji kuhani mwingine ambaye ataingia mara moja kwa mwaka, kwa sababu Yesu tayari ni kuhani mkuu. Kwa hiyo anapoanza kuwafundisha namna hiyo, anapofika kwenye mstari wa 11 tulisema anaanza kuonyesha wasiwasi wake. Anajaribu kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo nilitamani niyazungumze, lakini kwa sababu ninyi ni wavivu wa kusikia, ninapata shida kuyasema. Na anaendelea nasema kabisa, na mlihitaji, mlipaswa muwe waalimu kwa watu wengine, lakini mpaka leo hii mnatumia mafundisho, mnahitaji waalimu kuwafundisha, mnapendelea chakula, mnapendelea maziwa, hamuhitaji chakula kigumu. Kwa hiyo unaona alikuwa na mengi ya kuyasema, labda angesema mengi na tungeyasoma mengi, lakini kwa sababu ya uvivu wao wa kusikia ilibidi azungumze hayo machache tu waelewe. Mungu wetu asifiwe sana. Unajua, kulingana na kiwango cha mtu cha ufahamu, kuna vitu huwezi kuzungumza naye, kwa sababu ukizungumza naye ukimweleza vitamharibu. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa hiyo unamwangalia, unaona kwa ufahamu wake huyu, napomzungumzia ile habari nimwelezee mwisho hapa, huku asikujue kabisa, kwa sababu una hakika kabisa akipajua kulingana na ufahamu alionao, uchanga alionao, utoto alionao, anaweza akaharibikiwa. Na vivyo hivyo Paulo naye akawaambia, nina mengi ya kuwaambia, lakini kwa sababu ya uchanga wenu, lakini siwezi kuyasema. Maana anasema kila mtu atumiaye maziwa hajui neno la haki, kwa maana ni mtoto mchanga. Ni Wakristo hawa, kumbuka, wamekaa kanisani, na niliwaambia wakati tunajifunza kwenye somo hili, inawezekana wakawa na miaka zaidi ya 30 kanisani. Kwa hiyo anapowaandikia sio watu ambao wameokoka jana, wana miaka kidogo ya kutosha, lakini bado unashangaa anawaita nini? Wachanga. Anasema watoto wachanga. Na tulikuja tukakubaliana mimi na wewe, kwa wale ambao tulikuwa kwenye somo hili, tukakubaliana kwamba miaka mingi ya kuwepo kanisani haitoi tafsiri halisi ya ukomavu wa kiroho. Tunakumbuka hiyo? Unaweza kukaa miaka mingi kanisani, 20, 30, 40, 60, lakini hiyo haituonyeshi kwamba umekuwa. Ndio maana hao jamaa wana miaka 30 lakini bado anawaita wachanga kiroho. Lakini pia tukakubaliana kwamba nafasi fulani ulionayo kanisani na yenyewe haituonyeshi kwamba wewe umekomaa kiroho. Wewe ni mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni shemasi, wewe ni kiongozi wa idara, sijui ni nini na nini, nafasi yoyote ulionayo, hiyo haitufanyi tuone kwamba wewe umekuwa kiroho. Ili tujue kiroho, tulikubaliana lazima tuyaone matunda yanayotokana na wewe. Mungu wetu asifiwe sana. Lazima tuone unazaa matunda, tuone upendo ndani yako, lazima tuone uaminifu ndani yako, lazima tuone upole ndani yako, utu wema, lazima tuone fadhili, lazima tuone hivyo vitu ndivyo vinatafsiri kwamba wewe umekomaa na umekuwa kiroho. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa una miaka ya kutosha kanisani lakini usikue kiroho. Na Paulo anajaribu kuwagusia watoto wachanga. Lakini pia tuliangalia kwa nini tunahitaji kukua kiroho. Tulijifunza na hiyo. Naweza nisigusie hapo, lakini kuonyesha moja ya faida ya kukua kiroho ni kwamba unapata neema ya kurithi Sababu watoto wachanga hawawezi, japokuwa ni wamiliki, lakini hawawezi kuvirithi. Anahitaji awepo kwanza manager, msimamizi wa yule mtoto mchanga mpaka akomae. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunanyimwa baraka zetu, si kwa sababu Mungu hataki kutubariki, ila ni kwa sababu ya uchanga tulionao. Tunaelewana sawa sawa? Kwa sababu bado ni watoto kiroho, kwa hiyo hatupokei vitu vya ulimwengu wa roho. Ili tuvipokee vitu vya kiroho, ni lazima na ukuaji wetu uongezeke. Mungu wetu asifiwe sana. Na kuna wakati Mungu anatunyima baadhi ya majibu tunayoyaomba, si kwa sababu hatupendi ama hataki kutupa. Anatunyima kwa sababu akitupatia anajua tutaharibikiwa, kwa sababu bado ni wachanga kiroho. Kwa hiyo inabidi asubiri kwanza mpaka tukomae, tumuelewe anavyotenda kazi, tuelewe anafanyaje, ndipo atupatie. Mungu wetu asifiwe sana. Sio kama naongea na watu sawa sawa. Na nilikupa mifano mingi ya kina mwana mpotevu ambao waling'ang'ania kupokea vitu kabla ya wakati, na unaona kilichotokea nini? Wakavipoteza, wakaharibika kwenye uasherati, wakaharibika kwenye dhambi. Kwa hiyo ni vizuri kukua kiroho ili uweze kupokea ama kurithi baraka yako kutoka kwa Bwana. Jamani, amina. Na nikakwambia umuhimu wa pili, ili ufahamu wako kuhusu Mungu uongezeke, ili umjue Mungu zaidi. Kwa sababu unapokuwa kiroho inaonyesha kabisa hata uwezo wako wa kumjua Mungu unaongezeka. Unaanza kufahamu kiwango chako cha ukuaji kina tafsiri kiwango chako cha kumjua Mungu. Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo kama bado ni infant, ni mchanga kiroho, maanake bado Mungu hajafahamiki kwako, hajajifunua kwenye maisha yako, hajaonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo inahitaji ukomavu wa kiroho. Na nikakwambia jambo lingine ya kwamba ili uimarike na kuongezeka nguvu rohoni ni lazima ukomae kiroho. Lazima ukue kiroho ili uwe na nguvu. Mtoto mchanga unafahamu mwenyewe ni mchanga, unaweza kumuona mkono wenyewe unauona, shingo lenyewe unaliona, bado hajakomaa, ni katoto. Kwa hiyo ili akue anahitaji nini? Maziwa. Afike mahali maziwa aache, aanze kupiga nini? Msosi. Si ndio hivyo? Afike mahali apige msosi, apige makande na vitu na vitu kama hivyo, ndio anaanza kugain ile energy, strength ndani yake. Kwa hiyo ili uwe na nguvu rohoni, ukabiliane na vitu vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima uwe na nguvu, lazima ukomae kiroho. Sio kama naongea na watu sawa sawa. Pale anaposema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya. Hiyo vita hiyo ni wale waliokuwa na nguvu rohoni ndio wanaweza kukabiliana nayo. Wale wadhaifu kiroho wale mweleka kila wakati, wanapigwa mweleka kila wakati. Sio kama naongea na watu sawa sawa. Yaani asubuhi asubuhi tu, jaribu likija, shida ikija, amegongwa. Kwa nini? Energy hamna. Ukizimia siku ya tatu, nguvu zako ni ngapi? Ni tatu. Ni chache, si ndio hivyo? Manake wakati wa taabu ukianguka brother, huna nguvu. Sasa ili uwe na nguvu, endelea kukua kiroho. Haleluya. Endelea kukua kiroho. Ni maombi yangu Mungu akusaidie uendelee kukua kiroho katika jina la Yesu. Jambo la nne nikakwambia, ukikomavu wa kiroho unakupa uwezo wa kushinda majaribu na dhambi. Unapata uwezo wa kushinda dhambi, majaribu na dhambi. Ukomavu wa kiroho. Watu wengi sana wananaswa kwenye dhambi kwa sababu ya uchanga. Uchanga wao, utoto walionao, wanashindwa kabisa kukabiliana na dhambi na majaribu na mateso. Hivi unafahamu kwa nini Ayubu aliweza kushinda yale majaribu? Ukomavu wa kiroho. Sio kama ninaelewa sawa sawa. Jamaa ukimwangalia kwenye conversation yake na kwenye kitabu chake cha Ayubu, utaona aliyopitia majaribu mazito. Mpaka mke wake anamwambia kufuru baba, acha huyo Mungu, maana amekuaibisha. Mama amemaliza kuzungumza, hajakaa siku tatu siku nne, vinakuja vijamaa vitatu. Na venyewe vina maelezo yale yale ya kuvunja moyo. Umetenda dhambi brother, wewe tu tukubali makosa brother. Wanamwambia hivyo nani? Ayubu. Yaani wanamsimanga majaribu chungu mzima, mpaka mwishoni anainuka kijana mmoja mdogo mwenye umri mdogo anayemjua Mungu sawa sawa, ndio anaenda kuwarekebisha wale watatu.
Mpaka baadaye ndo Ayubu sasa anajua kabisa mtetezi wangu yu hai, naye atatenda. Wewe unafikiri kiwango cha kufika cha mtetezi wangu yu hai kinatokea ghafla? Eh? Hakitokei ghafla, iko ni ukomavu. Mwingine anasikia tu mtetezi wangu yu hai kwenye maandiko, yeye kwenye maisha yake hajaonekana kuwa hai mtetezi. Ndio maana anaacha kanisa, anaacha ibada, anachukia watumishi wa Mungu, anawachukia wengine, kwa sababu ni kama anatoa sadaka, anaomba, lakini haoni kama majaribu yanaisha. Naongea na watu sawa sawa. Kwa hiyo utashinda majaribu ukiwa na nguvu wapi? Utashinda shida ukiwa na nguvu wapi? Na hiyo inahitaji ukue kiroho. Naongea na watu sawa sawa. Na huwezi kukua kiroho ukipenda maziwa kila wakati, ukipenda soft soft, sausage sausage, ukipenda kababu. Hapana, lazima kuna wakati tukulishe njugu. Kama unanielewa sawa sawa. Lazima kuna wakati tukulishe miogo. Yaani tukulishe ambayo haina nazi. Ile miogo ni michungu. Unakula muhogo mchungu wewe. Chungu unasema, huyu jamaa ameniuzia, nani huyu, ameniibia huyu, ameniuzia muhogo mbaya kweli kweli. Ndio tukulishe hiyo. Unakula injili ambayo chungu ukitoka unasema, Mungu nisaidie mimi. Hiyo ndio inakukomaza. Naongea na watu sawa sawa. Hiyo ndio inakufanya ukue kiroho. Sema amina katika jina la Yesu. Tutakutia moyo, lakini mwisho wa siku tukifika tunakugongelea siku moja. Gongelea kidogo ili ukae sawa sawa. Haleluya. Jambo la tano nilikwambia ukomavu wa kiroho faida yake ni unakupa utambuzi rohoni. Unakuwa na uwezo wa kiroho kujua shetani anafanya kazi, kujua nguvu za giza zinafanya kazi, kujua kabisa hii ni miungu ya giza. Hapa nilipo hii sio hali ya kawaida, huu ni shetani. Na hapa sitakiwi tu kutulia, unatakiwa niingie rohoni, nianze kushindana rohoni. Mkomavu wa kiroho ndio anafahamu hayo mambo. Lakini yule ambaye sio mkomavu, kila kitu anaona ni cha kawaida tu, na anachukulia vitu vyote simple simple. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Anachukulia vitu vyote ni kawaida tu, ndio maisha, hakuna maisha. Vitu vinaanziaga rohoni kabla havijatokea mwilini. Kwa lazima uanze kushughulikia rohoni kwanza, alafu ndio unakuja kwenye mwili. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Shida ya kiuchumi imetokea, biashara ziendi, bali anzia rohoni kwanza, alafu rudi wapi? Wenzio wa mtaa kule wa nje kule wanaanziaga rohoni. Wewe usijifanye una mikakati yako ya hapa afu rohoni unasahau. Huwezi kutoboa. Naongea na watu eh? Ya, kwa hiyo tulijifunza hayo yote na tuliangalia hayo. Kwa dakika zaidi ya 10 nikupe sifa za mtoto mchanga. Unamjuaje?